Bana, hivi karibuni utakuwa umewashuhudia sana Sudi pamoja na Mwijaku wanakaa ukaribu fulani hivi, na huenda ushaelewa wazi labda kuna kitu kinakuja ama hujajua. Basi leo AyoTV inakupa nafasi ya kuwasikia wao, watuambie ukaribu huu ni wa nini. Tunajua huyu anafanya vitu vingine, huyu professional yake ni nyingine, lakini wamekujikusanya alafu wana jambo. Tunaye Mwijaku lakini pia tunaye Sudi Brown. Yeye na Kwisa ndo Mwijaku kamrithi Kwisa ama vipi? Yote atatujibia. Mwijaku vipi?
Safi kabisa, mambo vipi?
Kama kawa.
Vido Vidox mtu mbaya.
Mzee wa majumba wewe.
No,
Kipenzi cha mademu. Vido Vidox.
no, nani Sudi, huyu ni handsome.
Handsome.
Sasa watu wa kike sasa hivi wanaangalia handsome, wanakuambia pesa tutafuta pamoja.
Handsome.
Handsome, sio handsome, handsome.
Sudi vipi?
Bwana poa, ameona mzuka mwingi sana yani.
Maisha yanaenda. Umekuwa maarufu zaidi kutokana na ubunifu wako wa kile ambacho umekuwa, yani habari zako namna unavyozipeleka kimbea zimepata, yani umbea umekufanyia ajira rasmi. Hongera kwa hilo.
Nashukuru sana, hongera pia na wewe kwa kile ambacho unakifanya, jamii inatambua na inafuatilia. Bwana Vido Vidox.
Shukrani sana bosi wangu.
Yes.
Issue yako wewe na Mwijaku ni nini? Tuanzie kwako kabla tujaja kwa Mwijaku.
Ishu yetu mimi na Mwijaku ni kipindi maalum cha kijamii kinaitwa Press Release ambacho kitakuwa kinaruka kila siku ya Jumatatu kuanzia leo kupitia Clouds TV saa 3:30 usiku pale ndipo ambapo wazee wa Mbanga umeona official press release. Ndipo ambapo tutakuwa tunarusha show yetu pale, na ni show ya kijamii mzee baba, haijawahi kutokea, na hiyo ni baada ya vikao vingi na mzee baba hapa kukaa chini kufikiria tunakuja na kitu gani, na unajua tena kila mmoja anafanya vizuri kwenye upande wake. Mheshimiwa DC wa Insta, umeona huku bwana Mbeya wa kimataifa, rais wa Mbeya, tunapokutana hapo kati hapo tunaweka ni usmati tu kwa kwenda mbele.
Okay, maudhui umesema ni jamii. Maudhui ndani yatakuwa ni ya namna gani? Kwa sababu kuna zingine jamii ina upana kidogo.
Baada ya sisi kuwa tayari tunafanya vizuri katika sekta zetu, umbea pamoja na usemaji huko kwenye masuala ya mapenzi na ni mapenzi zaidi na nini bwana Mwijaku?
Mapenzi zaidi, lakini kikubwa zaidi katika utamaduni. Yaani mimi naamini sana katika mbali na mapenzi utamaduni, yaani kuishi mimi Utanzania, kuheshimu mila na desturi.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema press release tunakuja kwa namna mbili. Hatutoziacha zile professionalism zetu ambazo jamii imetutambua. Huyu tunamfahamu kama mbea wa international, mimi msemaji DC wa Insta, hatutoziacha. Zile zitakuwa sehemu za content yetu. Lakini kubwa zaidi tulichokuja tunataka, kwa nini sisi umaarufu wetu tusimsaidie mtu mmoja mmoja?
Yeah.
Hiko ndo katupa wazo. Tukasema hivi, kesho kesho kutwa nikifa mimi nitakumbuka kwa lipi?
Yani
Kukumbuka tu kuwa DC wa Insta. Je, kutakuwa na mtu atainama chini atalia atasema da, bila mtu fulani, bila Sudi asingonishika mkono leo nisingokuwa mwema katika jambo hili. Bila Mwijaku kunifanya hivi, kunikumbusha hichi, nisingokuwa mwema kufanya. Kwa hiyo tukasema lazima tufanye kipindi ambacho tutamgusa mtu mmoja mmoja, japo jamii kwa ujumla, lakini press release mimi na wewe ukiangalia leo press release, kesho utakuwa sio yule. Yani trust me, lazima ubadilike.
unabadilika kabisa.
Yani kuna kitu lazima utagain. Kwa hiyo ndio tofauti wa kipindi chetu na kipindi kingine. Lakini mbali na hivyo tunakuburudisha, tutakupa umbea, lakini mbali zaidi utamsikia msemaji anasema nini, anatoa tamko gani kila wiki.
Na utamsikia mbea pia anasema nini, anatoa umbea gani pia kila wiki.
Ambapo
Kwa hiyo ukiangalia hapo hiyo joint venture ya namna hiyo, maana yake ni kwamba wote tunaamini kwamba Tanzania inatudai, jamii inatudai, kitu gani tunaweka ubaoni kuibadilisha jamii. Sasa kwa hiyo raundi hii hapa ni kwa ajili ya jamii. Changamoto zako kokote uliko ujue zinatuhusu sisi. Pengine labda changamoto zetu ni zetu, ila zako wewe ni zetu pia. Sisi tunazivaa na tunazivalia njuga mpaka until solution inapatikana kabisa kwamba bwana hapa tumemaliza. Na kuanzia leo kwenye show utaona kuna tumekutana na mama yake Albert Mangwair. Mama Albert Mangwair tumempelekea proposal tukimuomba mama kwamba angalau kuanzia baada ya miaka 7 tangu mwanae afariki, basi angalau aanze sasa kupata kile ambacho mwanae anastahili kupitia mauzo ya kazi zake ambazo tayari alishazitoa, lakini kupitia streaming za ngoma za Albert Mangwair kwenye mitandao ya kijamii. Mama ujue hajawahi kupata kabisa, hajawahi kupata chochote. Kwa Kwa hiyo sisi tumeona hiyo ni eneo ambalo tunatakiwa tuanze nalo kwa ajili ya kusahihisha. Kwa hiyo tumezungumza na Mama Albert Mangwair, tulimfuata Morogoro, amesema tumpe siku 2, lakini baada ya hapo kama akitupa hilo rungu, maana yake sisi tutaanza upolisi wa kuhakikisha basi kazi za Albert Mangwair zote zinakaa katika platform moja ni ya digital, lakini pia zinakuwepo na msimamizi directly na kiasi ambacho kinapatikana cha hela kinaenda moja kwa moja kwa Mama Albert Mangwair na familia kwa ujumla.
Okay, hapo hapo issue ya mamake Albert naona hata XXL pia Clouds iligusia. Wewe ni mmoja wa watu kwenye kile kipindi. Na ikaona hata Prefunk akatoa namna gani mnaweza nyinyi XXL mkachangia hamuoni sasa nyinyi labda kama ili shughuli kuna wengine pia walishaanza kama kina P Funk ambaye ametafuta msaada kwa baadhi ya watu wengine kuona wanasaidia kwenye hili.
Ukiangalia sisi ambacho tunakitaka ni just mama tu kutupa mamlaka alafu na kuanza kufanya. Unajua muda mwingine unakuta yeye anakuwa anasema mengi. Tulichomuuliza mama kwa miaka 7 hakuna kitu ambacho amewahi kupata, na hakuna mtu labda aliyemfuata na kuanza kutaka kufanya hizo hatua. Kwa hiyo yeye mwenyewe amekiri, na unajua mara nyingi watu wanatoaga mawazo, wanatoa mawazo na mawazo, lakini sisi tukaona tukaguswa zaidi, tukasema tuingie moja kwa moja. Kwa hiyo siku moja leo tunazungumza kuhusiana na press release kama hivi content kwa ujumla na nini na kuhabarisha jamii, lakini kesho tunaweza kuwazungumza sasa tumewadaka watu wangapi wana kazi za Albert Mangwair wamekataa labda kuzitoa katika platform zao ili zikae katika platform ya mama peke yake. Tutakuwa tuna ripoti mbalimbali kuhusiana na hilo.
Safi. Mwijaku, Sudi ni mwandishi na ni mtangazaji. Kwenye kipindi atahesabika hivyo hata mtaani. Kuna mtu atajiuliza Mwijaku ni nani kwenye kile kipindi? Anakuwa ni mgeni kama kaalikwa, anazungumza kwa muda wote, ana mada maalum anaingia nayo, ama Mwijaku ana play part gani kwenye kile kipindi?
Kwanza pia nimwambie mtazamaji kwa Mwijaku by professional, mimi nimekulia kwenye mikono ya Ruge automatic, najua ethics na mila za ki media, wanasema media personality nazijua. Kwa hiyo kwenye kipindi mimi na Sudi ndio main host. Naposema main host, yani kwenye content sisi ndio tunaishambulia content. Utakachokiona kinachokileta kwako ni tija ambayo imefanywa uchunguzi na tumejiridhisha kuwa unatakiwa kweli hii information uipate. Sisi hatutakuja na umbea ule ambao mfano kama huyu bwana aseme tu ganda fulani tunguli limeokota mlangoni kwa mtu. Sisi hatuji hivyo. Tunakuja extra mile. Kwa nini mtu alikuwa na wazo ya kuleta tunguli hapa? Yaani story zetu hata umbea hautokuwa ule umbea mwepesi au yani sio chepesi kapigwa na mume wa mtu. Amna, tutajiuliza yule mume alipata wapi ujasiri wa kumpigia mtu fulani. Iko ndio utofauti wako sisi na wengine. Lakini niende mbali zaidi, kwa nini tuliamua kuja na press release? Kiukweli, to be honest, TV hazina content. East Africa kwa ujumla TV hazina content. Yaani channel unaifungulia hapa, ukifungulia hapa unakuta na channel, yani content the same. Wewe nani alikwambia kwa asubuhi lazima unywe chai na chapati mbili, mchana ule ugali marage au ugali nyama, usiku ule wali nyama? Kwa nini asubuhi usile ugali marage, mchana ule chai chapati mbili? Kwa nini usifanye hivyo? Ni utaratibu mtu ameweka, afu watu wakaanza kuuzoea ule utaratibu. Na utaratibu unajikuta imekuwa sheria sasa hivi. Na sheria inakuboa. Wewe kila siku kufanya kitu kimoja utaboreka. Kwa sisi tunachokuja tunakuja kuleta kitu cha utofauti. Tunajua watu wamemiss kukaa kwenye TV. Watu wamemiss kufungua video zao kukaa kuangalia kitu. Kitu gani tukiangalia cha utofauti? Ndio maana tumekuja na kitu kinaitwa press release.
Kwa nini ukushauri irudishwe Shilawadu ambayo ilikuwa inaruka pale pale Clouds TV? Kwa nini ukushauri bana hivi Sudi, kwa nini mimi kwenye ile Shilawadu yenu pale muirudishe, lakini tuje kwenye season nyingine ambapo na mimi labda nitaingia na hichi? Kwa nini ukataka ije hivi? Ama unachoelewa nini kuhusiana na kufa kwa Shilawadu?
Mimi kwanza nilichokipenda, unajua kwenye content it's all about creative. Lazima uwe creative by yourself. Na ili uwe creative umletee mtu kitu kipya. Tungekuwa na the same name alafu na add mtu, nothing new. Yaani hapo mtu anajua sikaongezeka mtu mmoja, ni kitu cha kawaida tu. Lakini unapoleta jina tu jipya, jina wewe mwenyewe linakuimpress. Press release tayari wanaenda ku release kitu gani? Umeshapata? Mtu tayari anahamasika. Kwa hiyo cha kwanza jina linamfanya mtu a pay attention. Then inakuja content. Lakini tukisema tutumie jina lile lile ni mazoea. Sawa sawa, mimi nile Big G hapa ni ile ni teme nikupe wewe. Ni the same, mtu akipita anasema pia video anakula Big G, lakini haina utamu. Ndio the same way tungetumia the same jina.
Na kuja kwa press release hatusemi kuwa tumeenda kuua Shilawadu. Bado Shilawadu wana mazungumzo yao, bado na mijadala yao, wanajipanga na management ambao sijajua kwa sababu siwezi kuingilia, ni hatima yao wenyewe wawili, lakini mimi ninachozungumzia content ambayo imetuleta, ambayo mimi naamini kuisaidia jamii na huyu anaamini kuisaidia jamii, tukasema basi we have to do something which is very unique. Na hii ni sikufiche video, nakwambia sipepesi maneno, naongea nikiwa na akili timamu, naongea bila kushinikizwa na upande wowote. Press release inaenda kurudisha hadhi za television zetu majumbani. Press release inakwenda kurudisha hamasa ya kusema hii foleni inaniboa, nataka niwahi kipindi. Tunaenda kurudisha zama zile. Believe me, whether you like or not, ukweli utabaki kuwa wazi. Hakuna mtu anaweza kanishinda mimi content. Hakuna mtu anaweza kumshinda Sudi content ambayo inahitajika kwenye jamii. Na jamii tunajua inataka nini. Unajua jamii, ukiona jamii yako ni kama vile mtoto kwa mama yake. Yaani mzazi akimuelewa mtoto wake hapi shida.
Na hilo hilo swali ambalo nimemuuliza huyu ningetamani unijibu kuhusiana na Shilawadu. Wengine muda ambao huenda ungeruka hii wangetamani kuona Shilawadu labda ingekuwa extra. Wewe ni moja ya member au watu ambao wapo kwenye ile kitu. Sasa hivi iko Maisha Magic, haiko Clouds TV. Sababu ni nini na mna mpango wote? Kwa sababu kule Maisha Magic inaonekana ni mkataba. Je, kama utaisha mtarudi huko ama inakuwaje?
Mwanzo tulianza Clouds, pia baadaye tukaja tukaanza kurusha Maisha Magic Bongo. Ikaenda na ikafika muda tukaenda mapumziko, na baada ya kufika kwenda mapumziko na unajua ni Shilawadu imeshakuwa kubwa na inahusisha timu za pande mbili, kwa sababu sisi wote ni shareholders, umeona, na kama ni shareholders basi jambo lolote lazima lijadiliwe katika pande mbili, namna gani tunarudi, tunafanya vipi, tunafanya vipi. Lakini Maisha Magic kama kawaida tunakiwasha, na katika kipindi hicho ambacho tunasubiri team za, I mean, management za pande mbili zikae sawa, I mean, za upande wa mwenzangu yule na mimi, basi tunaamsha na press release. Wakati huo huo na watu pande mbili zikishakaa vizuri na kukubaliana tunaanza lini, inaweza ikaja, kwa sababu press release ni Jumatatu, Shilawadu ilikuwa inaruka siku ya Ijumaa.
Lakini mipango ipo.
Mipango ipo na ikikamilika tutawaambia. Ya
Sawa, walivyoona huko na Mwijaku akahisi ni huyu na Kwisa bado shida inaendelea.
Na hilo ndio kubwa, na hilo ndio kubwa, watu waelewe.
hakujawahi kuwa na shida.
Unajua tunapozalisha, tunaposema ubunifu dunia sasa hivi video, wewe unakaa unaangalia which story ambayo kwako itaenda kupelekea impact kwa jamii. Hauwezi kuchukua tu story tu. Kwa hiyo yes, sisi tulivyokaa tukaona nimefanya na mwenzangu yule amefanya naye, lakini ameona nikifanya na Mwijaku na mimi nikaona nikifanya na Sudi nita add something kwa jamii yangu. Kwa hiyo sio dhambi si kuitumikia jamii. Tunachokifanya hapa ni kama ibada. Sisi tunaenda kuihabarisha jamii.
Yeah.
Kuihabarisha jamii sio dhambi. Tunaenda kuwapa maudhui mazuri jamii. Wewe nitakwambiaje, wewe utajisikiaje nikwambia kuwa serikali ya awamu ya 5 ipo tayari leo usiku kukaa kuangalia press release ya Clouds TV? Utakuwa surprised. Lakini kwa sababu mambo tunayofanya mule ya msingi, wewe ulikuwa serikali inapiga kelele kufungua nini mbuga nani utalii. Lakini nikubahabarisha, hii nakwambia duniani wala sitetemezi.
Yes.
Duniani kote baada ya kukumbwa na COVID 19, Tanzania na press release ndio kituo cha kwanza na waandishi wa kwanza kwenda kufungua utalii wa ndani mbugani na kufanya kipindi. Hiyo exclusive. Rais mwenyewe anajua kabisa nimefungua utalii, lakini wapo waandishi wa kwanza walioenda kufanya utalii mbugani Mikumi. Ni leo Jumatatu tunaona ndio sisi wa kwanza.
Yeah.
Tunafika mbugani wanashangaa, wanasema kweli corona imeisha Tanzania.
Imeisha.
Yaani wenyewe wameamini wanavyotoa sisi kweli corona imeisha. Yaani watu wamekuja kuamini zaidi baada ya kutuona sisi tunasimamia maneno ya Mheshimiwa Waziri Kigwangalla akiwa juu ya Mheshimiwa, chini ya Mheshimiwa JPM.
Ndio. Yes.
Kwa kile ambacho tunakiamini kuwa tumefungua mipaka yetu na watalii tunawakaribisha. Kama watalii wa nje wamekaribishwa, sisi ni wakina nani tusifungue utalii wa ndani?